Teseka ungeenda Bugando, hapa hujateseka ni bado. Nikasema Mungu wangu sasa nifanyeje? Huyu mama akawa anapita akasema, mama.
Hapo alikuwa ameshakufukuzia nje?
Nje na mizigo. Akasema mama, njoo nikupeleke kwangu, chumba hulipi, hakuna cha kodi wala nini, twende tu ukakae mama yangu. Mimi mwenyewe Mungu atanishukuru. Ndio nikavunja goti kuja hapa. Kufika hapo nguvu nilichoka, ikabidi kuna vijana wakanibeba mgongoni. Ndio nikaletwa hapa. Sasa hapa sijakaa muda mrefu, naambiwa mama, naomba utoke kwangu, nimesikia sifa zako si nzuri, ondoka kwangu, ondoka uende Bugando. Ndio mnaona mizigo nimefunga huko, mandoo wananioshea kunifungia, sijui niende wapi, sijaelewa mama, na mtoto wa watu huyu niliye naye.
Huyu mwenye nyumba amekwambia uondoke?
Yaani ameniambia niondoke kuanzia juzi, anasema sina shida, mpaka akatoa na nani ya taa, nalala gizani.
Akatoa nini?
Barubu. Nalala gizani na mtoto. Hata nikijisikia vibaya ni umo umo gizani. Nawasha kibiriti, mtoto ananiwashia karatasi hizo hapo. Ndio tunaonea ndani.
Bibi nani? Unaitwa mtoto anaitwa nani? Bibi Shemsa. Ndugu zako wako wapi?
Ndugu zangu hawapo hapa. Na ndugu zangu ni kama wamenitelekeza, kwa sababu kama ni ugonjwa huu watu unawapigia simu hawakujali. Na namba zingine zimefutwa, hata sijui ziko wapi, sina namba zao. Basi niko hivyo hivyo tu, Mungu atakavyoniamulia mama.
Huyu mtoto anawezaje kukuhudumia?
Huyu mtoto hana uwezo wa kunihudumia, ila nikipata mtu akaleta kitu kama kunipa, namuelekeza. Saa nyingine sina mkaa, anaondoka na watoto mitaani, anaenda kule kwenye sehemu ya mkurugenzi kusenya. Anakuja mwanzo wa asubuhi mpaka saa 8 ndio namuona. Anakuja anaanza kukoka mipira mpaka ameungua na mguu, ana kidonda kikubwa mguuni. Anasema bibi, bora ningeenda popote pale bibi. Kamwambia ukienda utaenda wapi? Akasema ni mateso. Sasa kama ndugu zako wanakutupa, mimi bibi nitakuweza? Nafua mpaka damu bibi. Na ninachukua miti kweli, anachukua miti, damu zikifumuka anachukua miti kwanza kukokoa kwenye nguo, anatupa kwenye beseni kwenda kumwaga. Na akienda kumwaga anamwambia we mtoto, leta ndoo nzima upige deki. Hatutaki kuingia chooni, hatujui ugonjwa ni ugonjwa gani. Piga deki bwana, sisi mmeshatuchosha, muondoke hapa.
Huyu mtoto hayo maradhi alionayo aliyapata wapi?
Mimi katika kuzaliwa kwake alizaliwa ametoboka na tundu moyo. Wakampeleka India. Bado babake yupo na mamake yupo wakiwa wazima. Sasa kipindi huyu mtoto amepona, baada ya miezi 6 anarudishwa nyumbani, wakawa amepata accident.
Nani tena alipata accident?
Mwanangu akawa amekufa ndani ya gari. Baba yake yupo ni mzima, ila sasa naye siwezi kujua yuko wapi. Nasikia kwenye tetesi yuko Dar es Salaam, ni askari kabisa jeshi, na sio mkuu wa majeshi.
Unasemaje mama?
Ni askari kabisa, Ramadhani Yusufu ni askari, lakini nimetelekezewa mtoto hata sijui yuko wapi, ila alitoka hapa Nyegezi.
Pole sana.
Asante mama.
Kawaida ya mtu aliyeathirika na VVU anatumia dawa. Mtoto huyu vipi?
Mi kipindi niko mzima nilikuwa nampeleka. Kliniki yake iko hapa Nyakaoja. Nilivyokosa nguvu nikawa natuma watu wanampeleka. Matokeo nao wakachoka naye. Sasa hivi nitoka mwezi wa 4 mtoto ana kidonge hana nini. Anasema bibi, atakayetangulia kufa basi bibi, nitafanyaje bibi? Anapiga magoti ananiambia. Namwambia mwanangu huwezi kufa. Akasema nitakufa. Saa zingine bibi najisikia sina nguvu, mwili unatetemeka, alafu nabeba ndoo kwenda kuchota maji. Mpaka baba mmoja akamwambia mwanangu, sio unateseka sana, njoo nikupe maji bure, utakuwa unabeba hata kwenye jagi.
Mtazamaji, tunaambiwa tusitoe machozi mbele ya mhitaji, lakini sijawahi kukutana na kitu cha kuniumiza kama hiki. Nyie ndio ndugu zangu, nyie ndio ndugu zake. Tayari huu ni msalaba. Ndugu amemtelekeza.
Njoo karibu. Njoo nishike mguu na msumbua siku kucha mtoto. Anakomaa na mimi. Nishike mguu, nishike tu mama. Nataka unyoke. Mama, ukiangalia hata kitanda nilicholalia nimepewa. Nalalia madumu. Hakiinua hapa chini kuna madumu, nafikiri ukiangalia godoro lenyewe nimepewa, lakini nimeambiwa nimelichafua nirudishe godoro lao. Kwa hiyo hata kama kutembea nitakuwa natandika vitenge.
Bibi Shamsa, pole sana.
Shapoa mamangu.
Huyu mwenye hii nyumba alikuambia amesikia sifa zako ni mbaya, alizisikia kwa nani nani? Sifa gani hizo?
Sielewi mamangu, sielewi mamangu. Alinileta vizuri, tunaelewana, tunacheka vizuri, mpaka sasa hata salamu haingii humu kunisalimia. Mtoto akitoka nje anamwambia toka shetani, toka hapa, toka, toka, sitaki kukuona sura. Hatujui tulichokikosa mama.
Au anataka labda tumlipe kodi?
Hamna, anasema hata ukileta milioni sitaki. Maana wewe anayekuhudumia ni mtoto mdogo. Hawezi kupiga deki, hawezi kufagia, hawezi kupiga ndani bafu. Maana yeye anaambiwa apige deki chooni, apige deki bafuni. Na watoto wako 12 hapa, na wakubwa na vijana. Lakini huyu anaambiwa akafanya hivyo. Sasa kazi zenyewe hazijui maskini. Juzi nimeletewa kopo la takataka nikaletewa ndani, eti hatuwezi kumwaga takataka, kwa hiyo mkae na takataka yenu hapa, mwe mnamwaga humo humo ndani mama.
Shamsa, ni kweli?
Ndio.
Shamsa,
Be.
pole.
Asante.
Ulikunywa dawa lini mara ya mwisho?
Mara ya mwisho hata sikumbuki kwa sababu ni siku imeshapita, hata dawa wameshanikataza eti nisiwe nazinywa kwa sababu zipo. Nikiangalia kunywa dawa ndani kazi bado sijafanya. Nikija kuziacha naangalia muda imeshaenda.
Kwa hiyo ukumbuki hata muda wa kunywa dawa tena?
Nakumbuka, sema tu dawa zimesha expire. Ni za kutupa tena.
Pole Shamsa, eh?
Asante.
Bibi anasema unasikiaga kizunguzungu wakati mwingine.
Ndio, siku zingine waga nadondoka nasikia kizunguzungu.
Na ni kweli walikwambia huwa unasafisha chooni?
Ndio.
Unaweza?
Hapana, lakini waga nafagia hivyo hivyo.
Mwenyezi Mungu nakuomba unipe ujasiri. Mtazamaji unayenifuatilia, huwezi kuvumilia haya ninayoyasikia, hata kama una moyo wa chuma huwezi. Hakika hujafa hujaumbika. Sasa mama, nikurudie tena. Mpira tangu umewekewa, nani anakuja kukubadilishia?
Hayupo mtu. Sasa sina nani wala nani, ninakaa hivyo hivyo tu. Sasa hivi nikiamka nasikia kama kuna chuma kiko ndani ya kike. Huwezi kuinuka kukaa, ukikaa linachoma kabisa. Najifikiria labda limetokeza sana, labda kwenye sehemu yangu ya siri, sielewi, maana nina maumivu makali sana, utafikiri nawekewa pilipili. Na mikojo inapita tu, unaona nguo zimerundikwa, hakuna wa kufua, sina sabuni, sina nini, na wa kufua ananiomba hela.
Bibi Shamsa,
Abe.
unaniambia tangu umewekewa mpira una miaka 2 na miezi 4 hujawahi kubadilishiwa mpira?
Sijawahi. Sijawahi mama, mpaka mpira wenyewe umepasuka, nafikiri ukiuona hata we mwenyewe utakimbia.
Uko wapi?
Huu hapa.
Subhana.
Huu hapa umeshachanika, funza wanaingia, unaona?
Unasema?
Mpira umeshachanika, funza wanaingia, unaona? Design mama.
Mwenyezi Mungu.
Limeshachanika lote.
Funza wanaingia ndani sasa, sina uhakika, labda wanapitia kwenye mpira wanarudi tumboni, siwezi kujua mama.
Mpira umejaa wadudu.
Umejaa wadudu mama, sina jinsi nitafanyaje.
Sasa huu mpira unaorudi tumboni si uko wazi?
Amna, umefungwa.
Umefungwa? Umefungwa wapi wakati uko tumboni?
Uko tumboni sawa, uko hapa tumboni, alafu hapa umefungwa, yani hata nikifungua hapa unaona vinatoka vitu vyeupe, yani utafikiri ni povu.
Hasa wadudu hawawezi kurudi kule kweli?
Hapo ndio siwezi kujua mama.
Jamani, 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 hujafa hujaumbika. Mungu wangu, angalieni hiki kitu jamani. Mpira umekatika katika, lakini bado unaonekana kule unapeleka uchafu na una wadudu. Mwenyezi Mungu, ni mateso gani haya? Mtazamaji unayenifuatilia, huu tayari ni msalaba wetu. Msalaba wetu sio wa kwangu, msalaba wetu. Tumekuwa tukisaidia wengi. Huyu mama tayari anafukuzwa hapa, anatakiwa aondoke. Lakini mbali na kuondoka, anahitaji matibabu. Mjukuu wake ni mgonjwa wa HIV. Mwenyezi Mungu, naomba unipe ujasiri, kwa sababu ninachokiona hapa sio kitu cha kawaida. Sasa bibi nani?
Bibi Shemsa.
Bibi Shemsa, tukusaidieje?
Kitu cha kwanza mama, ninachoomba nipate sehemu ya kulala kwanza. Pili, nikishapata pa kulala, usaidizi urefu mama, nitalia na nyinyi, nipelekwe waende wakatoe mpira. Hapa nikipelekwa najua ninalipa faili la toka miaka hiyo miwili iliyopita, nitalipa upya. Sio kwamba nitapeleka zile kadi, hamna, hawatakubali. Itabidi nifungue faili upya, ila nipate pa kulala hapa na timu. Yani hata kama sasa hivi tu akifika tu naona nakwambia bado vimefunga, yani mama naomba utoe. Toa mama, sikuelewi, toa. Nitatoaje mama, sisimami. Kama kutoa ningetoa, lakini sasa sisimami. Anasema jivute hivyo hivyo, unaugua kideko deko wakati una mbele wala nyuma. Kamwambia sawa mama, ningekuwa mzima ningeongea na wewe kirefu zaidi, na mimi nilikuwa na nyumba kama wewe, iwapo nilikuwa sina wapangaji na nilikuwa jeshini mama, mtu mzuri mno, nakimbiliwa mama Neema. Sasa nimeshakuwa basi mama, nitatoka. Utoke, nitatoka, nakwambia utoke.
Mme wako kabla hajafa alikuwa hana mali yoyote?
Tulikuwa wake wawili,
Wewe ni mke mdogo mkubwa?
mimi ni mdogo.
Pole sana. Sina cha kufanya, tutaangalia pa kuanzia, lakini kikubwa ninachokiona anahitaji matibabu. Sijui nianzie wapi, kwa sababu huu ni mzigo mwingine mzito. Kwanza jinsi ambavyo anaumwa, mateso ambayo ameyapitia, na mpaka hapa ambapo tumemaliza kuongea. Wewe unafikiria nini kifanyike? Kwa sababu mimi ninachokiona cha kwanza ni matibabu, hivyo vingine vifate. Wewe kama kiongozi ambaye uliwahi kupita na ndiye uliyetuleta hapa, tuanzie wapi?
Mimi kwa ushauri wangu, kwanza nikupe pole kwa kupanda milima hii ya kwetu na kuja kufika. Nishukuru kwa kufika ofisini kwako na wewe kuitikia wito ukafika hapa na ukamuona mgonjwa. Pa kuanzia ni matibabu kwanza. Mambo ya vyombo kwamba tutatunza wapi, uhai wa mtu ndio mkubwa kuliko mambo yote. Lakini vyombo hivi tunaweza tukahifadhi, hata kuna kajengo fulani kako sehemu, tunaweza tukavifunga tukavitunza pale. Atakapokuwa amepata chumba, tunaweza tukavipeleka kwenye chumba alichokipata. Nina kaeneo naweza nikamtunzia vyombo vyake vizuri, wala visipate shida. Sasa tatizo linakuja kwa mtoto. Ila tutajitahidi, tutaona namna kumsaidia mtoto naye.
Bibi akipelekwa hospitali anawe, kwa sababu ni mtoto sidhani kama ni sawa sana. Hata mimi naweza nikabaki naye wakati bibi anaugua.
Asante, nashukuru.
Kama watoto wake wanakuona, Na baba wa huyu mtoto anakuona, na tumeambiwa ni mtu ambaye ana cheo kikubwa sana serikalini. Unamwambia nini?
Kwanza niwape wale watoto wake wa mama kama wanaona hiki kitu walichokifanya sio kitu kizuri, na haya huwaga yanatokea kwa kila mtu. Hata yeye mwenyewe anaweza akapatikana na ugonjwa kama huo na yeye wakamkimbia hivyo hivyo. Lakini kwa baba sasa mwenye mtoto hajafanya kitendo kizuri kama mtumishi wa serikali. Alitakiwa ahudumie mtoto wake. Yeye ndo alitakiwa aishi na mtoto wake na sio huyu mama. Naomba pale popote alipo atafute mtoto wake ili ampe mahitaji yake kama mtoto na haki zake za utotoni. Maana mtoto ana haki ya kusoma, kucheza na mambo mengine ya kufanya.
Hakika inaumiza. Kama unaniona, unaitwa Shamsa nani? Kama Ramadhani Yusufu unaniona, kuna mahali unakosea pakubwa sana. Kwanza mtoto ni mgonjwa. Mtoto kweli anasema hamezi tena dawa kwa sababu zime expire. Mtoto anasema anaanguka. Ramadhani, mwogope Mungu. Huyu mtoto ni mdogo, anafanya kazi ngumu sana. Sina tena mengi ya kuongea kwa sababu naweza nikaanza kulia kwa sauti kubwa sana watu wakanishangaa. Naomba tuangalie cha kufanya, lakini kikubwa cha kwanza, nakushukuru sana mwenyekiti, umesema kwamba tutasaidiana pa kuweka hivi vitu kwa sababu sio vingi, ili tuweze kumpeleka huyu mama hospitali. Naomba tuungane. Ukweli huyu mama ana ukurutu mwingi sana kwenye ngozi yake. Unaoga mara ngapi kwa wiki?
Siogi, nitaoshwa na nani mama? Sabuni iko wapi? Siogi. Mswaki ninao, lakini hata kupiga sina dawa ya kupiga mswaki. Siogi mama, uongo mbaya, we mwenyewe mwili wangu umeuona. Nitaoshwa na nani?
Pole sana. Sasa tumeshauriana na mwenyekiti, tumeona cha muhimu ni kukupeleka hospitali, halafu yeye atasaidia pa kuweka hivi vitu vyako. Hilo unasemaje?
Haina shida mama, niko tayari.
Basi mtazamaji wa makala yetu, tutakwenda najiuliza mara mbili mbili kule nilikopita mlimani, panda teremka, huyu mgonjwa atafikaje kwenye gari ya Rabi? Mwenyekiti anafikaje huyu kwenye gari sasa?
Nitaenda hapo gengeni niwaombe vijana waje watusaidie kumbeba, tumpeleke pale kwenye gari.
Ndio. Sawa. Mtazamaji, nimebahatika kukutana na binti wa mwenye nyumba ambaye walimsaidia Bibi Shamsa. Dada, Mungu awabariki sana.
Haya, asante.
We ni mtoto ngapi kwa mama yako?
Wanne.
Mama alimsaidia Bibi Shamsa kuishi hapa bure, na sasa amemwambia aondoke.
Eh, hamna. Alimwambia tu akae kulingana na hali yake ambayo anayo.
Amemwambia endelee kukaa. Mbona Bi Shamsa anasema amemwambia aondoke na ameshafungasha mizigo?
Hamna, hamna, ni mwenyewe. Lakini mama alimwambia kulingana na hali yake, jinsi mama alivyomuona, akamwambia tu aendelee kukaa.
Hata huyu mtoto mdogo anasema aliambiwa aondoke.
Hamna, kwa kweli mama hajasema hivyo, hajawahi kusema hivyo.
Asante mamia.
Haya,
Na maisha wanayoishi wanayonaje?
ni magumu sana. Kwanza mtoto huyo anateseka sana, yeye ndo anafua, anafuata maji, anapika, hamna mtu wa kumsaidia. Yaani shule anatamani aende, ila anashindwa, atabaki na nani? Na bibi yake.
Anasema kwamba alikuwa anaomba majirani kwenda kumchukulia dawa, lakini ikafika mahali pia wakachoka,
Huyu mtoto anatumia dozi, huyu mdogo ilifikisha mpaka akavuka nanili ambaye anachukuaga dawa, alikuja mpaka kumtafuta, akaenda mjomba wake ndo akaenda kumchukulia.
na ana muda mrefu hajameza tena dawa. Nyie kama majirani mmejaribu kufuatilia?
Amna, kwa kweli hasa kwa hapo sisi kujua kipindi kile alivyoenda mjomba wake kumchukulia dawa, mpaka hapo tena hatujajua sasa.
Huyo mjomba wake aliondoka akawatelekeza hapo?
Hamna, yuko kule juu Mkudi kwake amepanga. Yeye
Na anakujaga hapa?
anakujaga anamwambia mama yake, anamfulia nguo, anafuata na maji, ndio hivyo.
Asante sana. Basi mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya majirani wa Bi Shamsa, na hata yeye anasikitika jinsi ambavyo mtoto mdogo Shamsa anavyofanya kazi ngumu, lakini pia amekoma kumeza dawa za maambukizi ya VVU. Mungu tuendelee kutusaidia.
Mpaka huyu mama mpaka hadi
Mtazamaji, nimekutana na jirani wa Bibi Shamsa hapa ambaye na yeye anaonyesha jinsi ambavyo anasikitika na familia hii. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mele.
Mere, wewe unaishi wapi?
Naishi kule juu, genge la juu huko.
Maisha ya huyu bibi wewe unayajuaje?
Maisha ya bibi yani najua kiasi, yani sio sana, lakini kwa jinsi ninavyomuona yani mimi naona tu kwa jinsi anavyoumwa yani anateseka yani. Anahangaika kuhusu chakula, kama sabuni, malazi, sehemu ya kulala yani ndiye anahangaika yani. Kwa sababu ana ugonjwa, mimi kwa jinsi alivyonisimulia unamsumbua muda mrefu sana. Alianza anatoa damu, damu ikaacha, akaanza uvimbe sehemu za siri. Uvimbe ukawa unazuia sehemu ya kukojoa yani, hasa anatoa mkojo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa sasa anahudumiwa na huyu binti mdogo kabisa, lakini pia ameambiwa aondoke hapa kwa sababu hapa mwenye nyumba amemwambia amemsaidia vya kutosha. Hili wewe ulivyolisikia ulilipokeaje?
Ni pia kwa masikitiko kwa sababu nilimwona hana pa kukimbilia afu isitoshe anaumwa.
Na mlijaribu kuongea na huyu mwenye nyumba mkamwomba asimfukuze?
Mimi niliongea na binti yake, ndio huyo hapa. Na mama akaja nikaongea naye humu ndani, lakini akasema mimi nataka huyu mama aondoke, simtaki hapa tena.
Mamake na huyu binti akakwambia kwamba anataka huyu mama aondoke hapa. Sasa nyie kama majirani mnamsaidiaje anapokuwa anahitaji chakula?
Kama chochote namsaidia, kama unga, kama vile napendelea uji, chai, kama una chochote namletea anakula.
Na huyu binti wa huyu mama ambaye ndio huyu anajua kama mama yake alimwambia huyu aondoke?
Anajua.
Dada, kwa nini sasa unaongea uongo?
mimi nikwambie kweli, huyu mama
Sikiliza nikwambie, huyu binti amesema aliambiwa, ndio aliambiwa waondoke. Huyu ni jirani amesema waliambiwa waondoke, basi tuwaache hapa.
ona mama kama mama na huyu hapa rushaongea ukishasemeana.
Kwani tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ilikuwa ni watoto tu walikuwa wanakwazana kwazana. Kama huyu hapa alikuwa anachokoza wenzake, wanachokozana. Basi mama akaamua kama ni wazazi ameshasemeana. Kwanza mama yani kikubwa sana kabisa. Huyu mama kwa hana kitu. Mama alikuja na mkaa, nampa kila kitu, mkaa, hela ya maji, mboga.
Kwa hiyo kama mama hajasema aondoke, tuondoke, tumwache tuendelee kukaa, sio?
Ndio. Mama hajatamka kwa mdomo wake. Jana aliongea hapa na mama akaja ndani, mama jana
Sasa mbona wamepaki mizigo?
Mimi kwa jinsi nilivyopokea maelezo, kwa jinsi nilivyopokea, sababu niliitwa nikaja, kwa jinsi nilivyopokea maelezo, yule mama analalamika kwamba mama atoke, mama adai kwamba ni mgomvi yani, alivyolalamika yeye. Sasa mimi nikasema labda kwa vile anauma afu na masuala ya mambo ya watoto. Je, mtoto akiwa anacheza nje, hawezi kufuatilia mambo ya mtoto. Maana mtoto mdogo huyu. Nikamwambia basi mambo ya watoto myaache ila msamaha. Lakini mama alinifuata kama mara hizo mara sasa mimi naomba mama yenu mtoe hapa.
Wewe ni nani yake?
Mimi tu ni kama jirani yani. Lakini nilikuwa nakaa huko juu kwa tunaishi naye, alipopataga hapa mama akampa chumba kwa msaada, lakini tena baadaye akaja kubadilika tena baadaye nilivyosikia sasa.
Na wewe unavyomuona Bibi Shamsa ni kweli ni mkorofi?
Huko kwa lakini ni kwa ajili ya kule kuumwa. Alikuwaga yuko lakini ni kwa ajili ya kule kuumwa tu malazi. Unajua mtu akiwa anaumwa kumchukulia kawaida, lakini mtu anakuwa mkali labda kwa tatizo alilonalo. Lakini hawezi kumchukulia mambo mengine kwamba labda kitu nachukulia kawaida kwamba labda akifanya makusudi kifanya hivi hamna.
Mtazamaji, tunashukuru tumeweza pia kuongea na jirani ambaye amethibitisha kabisa kwamba mama huyu ameambiwa aondoke, na humo ndani tayari wameshafungasha mizigo, walikuwa wanatakiwa kuondoka muda wowote. Na mgonjwa pia anasema kwamba aliambiwa hata leo ameambiwa anaondoka lini. Kwa hiyo tunaubeba huu msalaba ili tuweze kuangalia jinsi gani ya kumsaidia matibabu. Hayo mengine Mungu ataleta heri.
Siwezi kuvurutwa kama mtu ambaye sina akili, ila kwa vile wameshaongea hivyo, mama nitawapisha, haina shida, lakini nijiandae, niinuke, wanisaidie, waninawishe, nitafutiwe kanguo nivae, nikijijua kwamba kesho asubuhi nipelekwe hospitali. Maana hapa ninapoona
Bishamsa, hospitali tunaenda leo leo.
sasa na hiyo mikojo inayotiririka nitaendaje jamani?
Tunapata wapi pampa diapers?
Za mtu mzima mpaka yani sijui mpaka sio kama ya mtu mzima.
Du.
Nguo hizo hapo hazijafuliwa jamani.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi.
Shemsa, sasa tunaondoka kwenda hospitali, sawa?
Sawa. Sasa jinsi nilivyo, mikojo inavyotiririka hivi, sina nguo ya kujibinda wala nini, ni muda wote tu nguo zimeisha. Unaona rundo ya nguo hapo, sina cha kufanya.
Mikojo inatoka yenyewe?
Inatoka yenyewe. Hata nikijaribu kunishika mtu anishike nisimamie hapa, utaona inamwagika tu ovyo chocho kama pistol.
Tutafanya kinachowezekana.
Sawa sawa.
Nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Hakika kuna vitu ambavyo kadri tunavyozidi kutembea tunajifunza.
Hili nalo nimejifunza, yaani nimejifunza na sio kidogo.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hii ni hospitali ya Gramba ambapo tumemleta Bi Angelina ambaye tumemtoa Isamilo, na tunashukuru Mungu tumepokelewa vizuri kwenye hospitali hii. Wamekuwa wakifanya kazi kwa nguvu kubwa sana na Nitetee Foundation. Tumekutana na manesi na madaktari ambao wamempokea mgonjwa. Kwa kweli hata wao wamestaajabu kile kilichopo kwenye mwili wake. Siwezi kuongea sana, nitaongea na daktari aliyempokea tuambie ameona nini. Dokta, nashukuru sana kwa kazi yenu nzuri na nawapongeza. Naomba niambie majina yako na umeona nini kwa mgonjwa ambaye tumemleta.
Mimi naitwa Dr. Moses Byaruhanga. Nimepokea huyo mgonjwa, alikuja na tatizo kubwa sana. Kwanza hiyo issue sijawahi kuiona maisha yangu yote. Kwanza nilianza kupractice medicine. Aliwekewa SPC miaka 2 nyuma. Alafu mpira umekaa kwa muda mrefu. Sasa hivi hata hauwezi kutoka, hata ukijaribu ku pull out hauwezekani. Sasa cha kufanya sasa hivi tulikuwa tuna suggest tumfanyie ka mini procedure, tutoe huo mpira ndani, alafu tumwekee mpira mwingine, then after tuangalie, tuwasiliane na madaktari mengine wa Bugando, tuangalie what's the way forward, tuone tumsaidie huyo mgonjwa wetu. Kwa sababu tunaona hali yake kukaa na mpira miaka 2 alafu na mpira wenyewe umebadilika sana, hiyo ni very big issue.
Ndo tutaangalia jinsi la kumsaidia huyo mama.
Nakushukuru sana dokta, na pia kuna huyu binti ambaye amekuja na huyu mama umemwona mdogo. Yeye tumeambiwa na bibi yake kwamba ameathirika na VVU. Kwa hiyo anahitaji pia huduma. Nilikuwa naomba pia afanyiwe check up zote na ili tuweze kujua na yeye tunamsaidia vipi.
Hapa ni nyumbani, hapa inaitwa Gramba Hospital. Tutamsaidia mama na mtoto wote, wako karibu sana. Hapa ni nyumbani, kila kitu ambacho anataka tutajaribu sana kuona anapata huduma wote.
Asante sana. Basi huyo ni daktari wa hapa Gramba, ni hospitali au dispensary ambayo wanafanya vitu vikubwa sana, na ndio maana muda mwingi mimi nakuwa nawaleta wagonjwa hapa, lakini pia wamekuwa wakinipa discount kubwa ambayo ni sawa na ningepeleka mgonjwa hospitali ya serikali. Kwa hiyo ninawashukuru kwa upendo, kwa umoja wao. Nashukuru kiongozi wa hospitali hii, rafiki yangu Pendo, Mungu akubariki sana. Na kwa sasa hapa hospitali wanafanya operation zote, karibu operation nyingi wanafanya na wanatumia bima. Basi wewe mwenye tatizo fika kwenye kliniki hii ili uweze kupata huduma. Basi tutaendelea, lakini mtazamaji unayenifuatilia, naomba ujiguse kwa namna moja ama nyingine kuangalia hawa watu wawili tuliowaleta hapa wanaweza kupata huduma kupitia mkono wako, kupitia upendo wako. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tunaendelea na huduma ya jamii.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Basi mtazamaji wa makala yetu kwa leo hatuna la ziada zaidi, tunakuomba kwa namna moja ama nyingine tushirikiane kufanya kazi hii ngumu ya kusaidia watu ambao wana matatizo makubwa kama huyu mama ambaye alikuwa ametelekezwa na watoto wake, ametelekezwa na ndugu zake, na imefika mahali wamemwambia kwamba hata akifa atazikwa na manispaa kama watu wengine. Kiukweli inaumiza sana. Na pia madaktari wa hapo hospitali kama ulivyomsikia daktari amesema wameshangaa, hajawahi kukutana na kitu kama hicho. Mpira mweupe umegeuka mpaka umekuwa mwekundu kutokana na kwamba umekaa muda mrefu. Haya yote mimi namkabidhi Mungu na naomba nyie muendelee kuwa wasaidizi wetu. Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine yanayokuja mezani kwetu.
Sauti ya wanyonge, nitetee.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.